J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4.
Bana fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Fresh fresh.
Majina ni nani na unatokea tawi jipi?
Naitwa Mary Busy kutoka Dar Simba Vibe Fans, wazee wa vibendera.
Sawa sawa, Dar Simba Vibe mnatokea wapi nyewe?
Yeah. Dar Simba Vibe tuko Dar nzima.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Naona mapema sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mechi dhidi ya Ihefu. Nadhani utakuwa ni mchezo aina gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu tofauti na watu wanavyofikiria. Watu wanavyofikiria kwa kuwa tuko uwanja wa Taifa, wanaweza kuchukulia kama ni rahisi, wakaona kama Ihefu ni timu rahisi. Sio hivyo. Kama utakumbuka kumbukumbu zako ziko vizuri ndugu mtangazaji, msimu uliopita Ihefu tuliwafunga goli moja kwa shida sana. Yaani walipaki basi, tukawafungua, tulishinda mpaka dakika za mwisho tukapata goli moja. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni namna gani ugumu wa mchezo unapokuwa tunapocheza sisi na Ihefu.
Wana Simba ambao wanajipa matumaini mechi ya leo mnakuja kushinda goli nyingi, lakini pia kuprove wrong kwamba Ihefu sio wazuri. Dar es Salaam Young Africans wametoka kufungwa na hawa Ihefu, unawaambiaje?
Wana Simba wana haki ya kusema hivyo kwa sababu kwanza timu yao ni nzuri. Wana haki ya kuongea hivyo kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, hata wewe mwenyewe mtangazaji unaona. Wana haki ya kusema hivyo, kuongea kama wanavyojimwambafai kwenye timu yao. Lakini mpira una matokeo mengi. Alafu mpira huwa utabiriki, lakini kama shabiki una haki ya kuongea chochote kwa ajili ya timu yako. Alafu isitoshe Ihefu sio timu rahisi, Ihefu ni timu ngumu. Sema kwa sababu timu yoyote sasa hivi itakutana na Simba huwa inaonekana kama timu dhaifu kwa sababu tumetoa suluhu na Al Ahly Cairo, na hapa watu wachukulia kama Al Ahly timu rahisi. Tutaona watu watakavyocheza, alafu watakuja tutuambia kama Al Ahly timu rahisi au Simba ni timu ambayo iko vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Mchezo wa leo unaenda kupata alama tatu. Ukipata alama tatu na kuona alama kama 18 hivi, 18 kwa sawa na Dar es Salaam Young Africans, japokuwa una kiporo. Unaona ni mchezo ambao unaenda kumtengenezea gap jingine?
Malengo yetu kama Simba ni kutengeneza gap. Ina maana tuna mpango wa kuchukua pointi zaidi ya hizi tatu. Tutachukua na pointi 6 nyingine za tarehe 5 na Yanga. Kwa hiyo gap litakuwa kubwa after 1 weeks mbele, itakuwa gap kubwa sana kwa sababu Jumapili tunacheza nao wao ambao wanatufukuza, ambao tuko nao tunakimbizana nao ambao ni hao Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo leo tunakwenda kuacha gap, tunakwenda kuwa sawa, tunabaki na kipolo kimoja. Kile kipolo tunakiweka kwenye kabati, ina maana tunaenda kukicheza na Mashujaa Kigoma tarehe 26. Tunaenda kumkanda yeye mwenyewe, tunatengeneza gap. Gap litaanzia Jumapili tarehe 5.
Ni wachezaji gani ambao hujawaona muda mrefu Simba wakicheza ungetamani leo kuona mwalimu Robertinho anaanza nao kwenye kikosi chake?
Swala la wachezaji ni jukumu la mwalimu kwa sababu mwalimu ndo anakaa na wachezaji kambini na anakaa na timu nzima, anajua nani yuko fiti, nani anatakiwa aanze, nani anatakiwa. Kwa kifupi, mchezaji yote atakayeanza wa Simba mimi ni ku appreciate naye kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba. Yeah.
Hata kama mwalimu ataendelea kuwa anachagua na John Bocco, Moses Phiri akiacha nje.
Yeah, of course hata akiamua kumtumia John Bocco, Jimson Mwanuke mchezaji wa Simba, mimi kwangu itakuwa sawa. Yaani muhimu tupate matokeo kwa sababu wachezaji wote wa Simba mimi naona wote sawa na wana haki ya kucheza. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo anakaa nao mazoezini na mwalimu hampangi mtu kwa kubahatisha. Mwalimu anampanga mtu baada ya kumuona mazoezini performance yake. Kwa hiyo kama ataona John Bocco anaendelea kufaa kuanza basi vizuri. Kama ataona John Bocco hafai ataanza mtu mwingine fresh, ili mradi asiwe mchezaji wa timu nyingine. Kama wa Simba basi mimi kwangu okay.
Unawaambiaje wana Simba ambao mpaka sasa hawajafika Benjamin Mkapa na wana access yoyote ya kuja Benjamin Mkapa? Sasa tumeona mashabiki kidogo kama wamekuwa hakuna purukushani nyingi kama labda siku ya jana Dar es Salaam Young Africans walijaa sana muda kama huu.
Siku hazifanani na majukumu pia. Pengine Dar es Salaam Young Africa wengi walikuwa jobless, siwezi kujua. Lakini sisi kwetu pengine watu wana kazi mpaka Jumamosi, lakini nachoasa wasogee uwanjani kwa sababu muda bado, mechi inaanza saa 1. Kwa hiyo wasogee tu uwanjani, naamini muda bado tutajaa tu. Kwa sababu Simba tunaga jambo dogo, wewe mwenyewe unajua.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.